Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Waziri wa zamani wa fedha Rishi Sunak amesema leo kwamba China ni miongoni mwa matishio makubwa zaidi kwa Uingereza na usalama wa dunia katika karne hii, akiweka mipango yake kukabiliana na Beijing siku za hivi karibuni ikiwa atashinda kwa waziri mkuu. Sunak na katibu wa mambo ya nje Liz Truss wanashindana katika kinyang'anyiro cha uongozi wa chama cha Conservative kinachozidi kuleta mgawanyiko kuchukua nafasi ya Boris Johnson baada ya uasi dhidi ya utawala wake uliokumbwa na kashfa na kumlazimisha jiuzulu. Truss anaongoza katika kura za maoni miongoni mwa wanachama wa chama cha Conservative ambao watamchagua kiongozi wao mpya na waziri mkuu ajaye wa Uingereza. Lakini Sunak anatumai kuwa wiki za kelele na mijadala zitasaidia kampeni yake kabla matokeo ya kura yanayotarajiwa kutolewa Septemba 5 mwaka huu. China ndiyo tishio kubwa zaidi la muda mrefu kwa Uingereza na usalama wa kiuchumi na kitaifa duniani, Sunak alisema katika taarifa yake. Kwa muda mrefu sana wanasiasa nchini Uingereza na kote magharibi wameweka zulia jekundu na kufumbia macho shughuli chafu na matarajio ya Uchina. Nitabadilisha hii siku moja nikiwa PM. Alisema atapiga marufuku taasisi za Confucius ambazo zinafadhiliwa na serikali ya China nchini Uingereza na kutumia mashirika ya kijasusi kusaidia biashara za Uingereza kukabiliana na ujasusi wa China. Alisema pia atachunguza kesi ya kupiga marufuku kwa Wachina kununua mali muhimu za Uingereza pamoja na kampuni nyeti za kimkakati. Msemaji wa kampeni ya Truss alisema waziri wa mambo ya nje ameimarisha msimamo wa Uingereza kuhusu China na kusaidia kuongoza mwitikio kimataifa ili kuongeza uchokozi wa China. Hii itaendelea tu atakapokuwa waziri mkuu na kutafuta kupanua mtandao wake wa uhuru kote duniani, msemaji huyu alisema.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.